Battle, street battle, vocal kwa vocal. Ukisikia majina yetu naijua hiyo sauti.
Yo, what's crack everybody, it's your boy Savage YD, mnyama mkali nguruwe afugike bana. Hii hapa ni Kibaha TV na leo tuko tena pande za Kisare. Unajua ni nini kinaenda kufuata? Eh bana, usikose interview itakuwa live kupitia Kibaha TV online. Kama huja subscribe basi fanya ukasubscribe iweze kupata exclusive interview za Chief Killer pamoja na Mbwido. Mimi bado Savage YD, mnyama mkali, alama hatari, nguruwe afugiki. Sina la kukwambia, let's get it.
Street battle, street battle, vocal kwa vocal. Ukisikia majina yetu naijua hiyo sauti.
Yo, what's crack everybody, it's your boy Savage YD, mnyama mkali, nguruwe afugiki. Ni presenter yako kupitia Kibaha TV na leo tupo na msanii pembeni hapa, atajitambulisha yeye ni nani na yupo kwenye kipengele gani ama vipi? Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa nyama kabisa.
Nyama kabisa. Tukianza na majina yako mwanangu, mimi nakufahamu lakini kuna watu ambao hawakufahamu, inabidi wakufahamu. Unaitwa nani?
Ya, wananiita DTone Bad Vocal.
Ya, mtu mbaya.
Kabisa kaka, hoja
Ya, hapo hapo tunaanza na jina lako au vipi? DTone. Hii DTone ilikuja vipi?
DTone limetokana pia kutokana na jina langu kabisa. Jina langu kabisa naitwa Abduli, kwa wakapenda kuniita Duli, wakafupisha akachukua D, na nilikuwa nikienda kwenye show kubaruza na mdogo wangu Tony yako kali sana ma DJ, kwa akamwambia Tony Tony. Nikachukua na D ndo nikapata DTone. Kwa hiyo nimetoka ndani nasema jina langu. Yeah.
Ya, kwa watu ambao wanakuangalia, una management mpaka sasa hivi?
Da, hadi kwa sasa bado sina management yoyote, ila nipo na wanangu ambao wananisupport kama hivi Kibaha TV online, nashukuru sana. Nipo na wanangu wengine wa Low Life Gang, ila sina management ambayo kusema na management.
Na pia unatamani management.
Ya, kwa kuwa kuna muziki unahitaji pesa, muziki una vitu vingi sana, kwa hiyo lazima nipate management ya sahihi ya kunisimamia.
Na ili mtu atokee kukusupport kwa ajili ya kukumanage au vipi, kuna vitu gani ambavyo inabidi uviangalie ili, kwa sababu management zingine zinaongoza kwa kuwafelisha wasanii wasifikie malengo yao. Kwako wewe vigezo gani ambavyo unaviangalia ili mtu aweze kukumanage?
Mimi kwanza naangalia mtu ambaye hajali maslahi. Ya, kuna ile management ambayo yeye anaangalia tu tupate show, tupate pesa, afikiri kwamba kuna vitu vya kufanya. Kwa hiyo lazima tuangalie inakuwaje. Kwa hiyo mimi cha kwanza naangalia management ambayo haina tamaa, ambayo inatamani kesho iliyo bora kuliko leo au kuliko muda huu.
Okay, kuna ubunifu wako ambao unaofanya kwenye baadhi ya ngoma zako, unakuwa una sample na zile ngoma ambazo za kitambo ambazo zimeiti. Huu ubunifu ulikuja vipi? Na ukiangalia hizo ngoma kila ukiziperform watu wanakuwa wanazitikia sana. Hichi kitu ulikiwaza au ni kwamba uliwafanyia kama surprise?
Hichi kitu huwaga nakiwaza na naliwaza sababu unapokuwa msanii unakuwa unaenda kwenye show unahitaji mwitikio wa watu. Sasa unaweza kama mfano labda Boy Savage ndo kaniona leo, ila kuna nyimbo yangu haijui nyimbo yangu yoyote, ila kuna nyimbo anaijua. Kwa hiyo kama nikiimba ile nyimbo Boy Savage lazima ataitikia. Kwa hiyo ndo nikaamua kutumia ubunifu ninapoimba cha kwangu niweke na kile kitu ambacho anakijua, imadi niweze kuteka like ya watu.
Moja ya sifa ambayo mashabiki wengi wanakuwa wanakuzungumzia ni kwamba DTone ni mtu wa kubadilika badilika. Yaani ni mtu ambaye hakuletei ladha moja. Nini siri ya hiyo yote?
Ya, kwa sababu mimi bwana naweza kusema mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki blood. Ya, mimi ukiniweka muziki wote tunafanya, na mimi nina shida na hasu za muziki, kwa hiyo nahitaji kufanya sana. Kwa hiyo ndio maana sitaki watu wanizoe kwamba DTone akija hapa ataimba hiki, ataimba hiki. Kwa hiyo nahitaji niwe nabadilika mara nyingi ili mradi nipate kuwa na mashabiki, yani wawe kila siku wana surprise na mimi, yani anaona ndugu jamaa kaja leo tumsikiza na kitu gani kingine.
Ikitokea mtu anakukatisha tamaa kwenye game yako, mtu kama huyo unamweka kwenye fungu gani na pia unamzungumzia vipi?
Watu wapo kaka Boy Savage. Watu wapo sana, wanatukatisha tamaa, wanatufelisha, ila mtu kama huyo mimi anampuuza kwa sababu mimi najua nini ninachokitaka na mengi nishapitia, kwa hiyo naonaga kama ni ajielewi, waga nampunguza tu. Then naendelea kupambana.
Okay, DTone amekuja Kibaha lakini jina kaenda kulitafutia town. Hili jambo unalizungumzia vipi kwamba kuna ugumu gani wa kuweza kutoboa Kibaha na tofauti ya kwenda kufanya hustling town na kurudi hapa na kufanya makubwa kama unayofanya sasa hivi?
Kibaha kusema kweli siwezi kuzungumzia kwa ubaya, ila Kibaha bwana kuna ubinafsi. Kuna ubinafsi, unaweza kumtafuta msanii fulani naomba tufanye kitu fulani, akakuletea yale mabawa. Unaona? Afu maisha hayako hivyo. Katika maisha kujitafuta kimziki, inabidi tukunjiane nafsi. Kwa mfano Kibaha kulikuwa na wafifu wa vitu kama tunaona sasa hivi. Tunashukuru sana Kibao TV Online imefunguliwa, inatupa fursa kama sisi kama hivi naojiwa, ngoma kuchezwa, vipindi. Kwa hiyo pia inaita chachu ya mwanzo kulikuwa Kibaha imedorola sana. Yaani kimziki kwa tunamwangalia fulani kama ni Maarifa, kama ni Kidochu basi. Hamna tena mtu mwingine mkubwa wa kuinuka. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nikapambanie mjini. Ila kwa hivi sasa ninavyoona mabadiliko ya Kibaha, mwenyewe natamani nirudi nyumbani, maana nyumbani kumenoga. Kibaha TV.
Bana Kibaha, ndo kama hivyo Kibaha TV, shout out kwao. Lakini swali la mwisho kwamba kunakuwa na mabifu ya waimbaji sana sana waimbaji wa Singeli ama vipi? Kunakuwa na mabifu ambayo hayana vichwa wala miguu na asilimia kubwa ni kwa waimbaji wa Singeli. Kwa nini waimbaji wa Singeli wanakuwa na mabifu ya chini chini wao wenyewe kwa wenyewe?
Siwezi kuzungumza kwa ubaya pia, lakini naliweka sawa. Unajua wasanii wa Singeli sisi, na mimi nijiweke, maana mimi nipo ndani yake. Elimu yetu ni ndogo. Alafu tunafanya mziki kama sehemu ya njaa. Ukifanya mziki njaa lazima utamchukia mwenzio, lakini ukifanya mziki wa maendeleo lazima utapenda. Unajua unaweza ukafanya kitu kizuri ila mtu hataki kujifunza kutokana na mwingine kwa sababu anajiona yeye ni bora zaidi ya mwingine. Ile kitu ndio kinasababisha mabifu. Lakini ukiamini kwamba yule ni mwenzangu anaweza na mimi naweza, unaweza ukafanya kitu, mtajenga upendo. Na watu tunaona wasanii, unaona kama mjini kuna watu wanaenda Waswahili, kutoka Uswahilini, kuna wabongo, lakini ukija Kibaha hamna hicho kitu. Lazima sasa tuone Kibaha TV ilivyokuja, tunaiombea Mungu izidi kuwa na nafasi imadi tuende. Lakini kwa mwanzo ilikuwa changamoto sana. Unaweza kumtafuta mtu bana, naomba tufanye project, atakwambia nipe pesa fulani ambayo wewe nje uwezo wako, au moja ana masharti mengi haiko sawa.
Bana DTone ni mtu ambaye anafanya mziki wake mzuri na watu wamempokea especially kwa mwaka huu hapa 2026. Unawaahidi nini mashabiki kuelekea mwaka 2026?
Mwaka 2026 ni mwaka wa kazi kaka. Kama serikali yetu inavyotuambia kazi na utu, na sisi tunasema kazi na kazi, yani kazi kazi. Hapa ni jino juu ya jino, kikubwa support zao, kufuatia katika digital platform zangu kama TikTok, naweza kupata ka search It's DTone, ikaja account yangu. Instagram It's DTone, akiingia YouTube pale akasearch DTone, inakuwa ndo nyama sana, sababu naidi kuna kazi nyingi sana, zingi sana. Kwa hiyo yani kikubwa ni support, watazidi kufurahia project nyingi zinazokuja.
Wasanii wengi sasa hivi wameshtuka, wanafanya album sana especially kwenye mziki wa Singeli. Tutegemee mwaka 2026 kwamba DTone ataachia album au mipango yako iko vipi?
Ya mimi sifanyagi vitu kwa kuiga, lakini ndani ya plani yangu kabla mwezi wa 6 niachie EP. So album ni EP ya ngoma 5 ambayo EP itakuja kuwa tishio sana. Sio kwa Kibaha tu, hata mjini. Kwa ndo nataka nijiandae kabla mwezi wa 6 na hii nitaachia EP. Ila nipo katika process, kama unavyojua sina management, kwa lazima EP na process. Kwa lazima ni organize na watu kama Kibaha TV, ni organize na watu tofauti tofauti hadi niweze kufanya jambo langu kwa ukubwa. Kwa hiyo nachoomba Mungu kikubwa support yao kuni support, ila majambo yapo.
Kabla hujapanda stejini ama vipi? Ni kitu gani ambacho unakizingatia sana before hujapanda stejini?
Kitu ninachokizingatia cha kwanza ni mwakuta watu na hali gani. Kama ni mwakuta watu wamepoa ni wachangamshe, kama ni mwakuta wamechangamka ni wachangamshe zaidi. Na kabla sijapanda, kwanza kitu ambacho nazingatia sana, wale watu wanaonisikiliza, wale mimi ndo mabosi zangu, na mimi ni sasa ni mfanyakazi wao. Wao wamekuja hapa kupata burudani na mimi ndo nawapa burudani. Kwa hiyo naangalia ile fursa wao nitawafanya vipi ili wafurahie.
Yeah, always mkali anamtambua mkali mwenzie ama vipi? Bana Kibaha kuna wasanii wengi wanaimba na wanafanya vizuri. Mimi nilikuwa nataka nione top 5 yako ya wasanii ambao wanafanya vizuri na una appreciate kazi zao wanazozifanya.
Mimi nisiwe mnafiki kaka. Mimi nasikiza ngoma zote. Kibaha wakali wengi sana.
Mimi nataka watano tu ambao unipangie watano tu.
Da. Watano. Watano naweza kumweka Noma Emergency. Wana Man West mkali sana. Blaza Kidochu fundi sana. Na mimi nipo DTone Bad Vocal ndani yake yupo. Ya Natikashi.
Okay, katika wasalisi ya wasanii wako watano ama vipi? Unaona nani ukipiga naye collab? Ukiacha labda kama mlifanya collab zamani, lakini kwa sasa hivi kwa moto ambao uko nao na wao moto ambao wapo nao, unaona ni collab ipi ambayo itafanya vizuri zaidi kwenye mwaka huu hapa 2026 kama ukifanya nao?
Ya mi plan yangu kwa sasa natamani kufanya sana collab na Blaza Kidochu na Noma Emergency na MC Sayo, na watu watatu ndio target yangu kubwa. Kwa sababu wana Man West nishafanya naye na wengine naweza kufanya, lakini hao watatu Kidochu, MC Sayona na Noma ndio watu ambao kwenye plan yangu.
Mashabiki zako wanakuangalia ama vipi? Kwamba tutegemee collab katika watu watatu ambao umeweka. Unawaahidi kwamba kuna collab itakuja?
Ya collab inakuja na waahidi, yani huenda hata kabla hawajakula sikukuu ya Eid wakutana na collab moja kali sana. Ya nawaahidi.
Basi poa, shout out kwa mwanangu DTone. Mimi nampa nafasi hapa kuwapa neno la mwisho mashabiki zake ambao wanamsupport kwenye kazi yake. Bana, wape mashabiki zako neno la mwisho kama la shukrani na kwa ajili ya kupush muziki wako mpaka ulipofika sasa hivi.
Mimi nawashukuru cha kwanza kwa kila kitu kwenye maisha yangu, kwa sababu wao ndo wanafanya hadi sasa hivi kuna DTone. Bila wao kusema DTone ningekuwa naimba najisikiliza mwenyewe, lakini wao wananisikiliza hadi napata fursa kuja kuperform sehemu kama hizi na naimba nao. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nachowaomba waendelee kunisupport. Ya nasema ambapo kuna mapungufu waendelee kunielekeza, kwa sababu mimi napenda kujifunza kutoka kwao.
Mimi si mjuaji, mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza kwa watu ambao wananijua. Kwa hiyo naomba sana support yao sana sana. Upande wangu wasije wakaniacha. Asante sana. Nashukuru.
Ya basi mwanangu anaitwa DTONE na tuko tunapiga naye story mbili tatu na hapa ni Kibaha TV. Lakini tunampa mwanangu. Wale ambao hawakufahamu wanataka kukutafuta kwenye mitandao yako ya kijamii wanakupata vipi?
Ya kwa mitandao ya kijamii, kwa TikTok pale ukiingia it's DTONE utakuja pale, ukiingia Instagram it's DTONE utakuja pale, YouTube account unaweza kutumia kama DTONE, DTONE, DTONE itakuja pale, account itakuwa ni verified kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni support zao sana nazihitaji, naomba ni support sana.
Bana, kabla tujafunga nampa mwanangu DTONE swali la kizushi ama vipi? Siwezi kuacha bila swali la kizushi. Bana DTONE, kirefu cha VPN.
VPN.
Kwenye simu yako si una VPN?
Eh, nilitumia hapa kati.
Kirefu cha VPN.
Very Panel Network.
Eh bana, kama kamatia mtaandika kwenye comment. Mimi ni Savage YD, mnyama mkali, alama hatari, nguruwe afugiki. Na hapa ni Kibaha TV. Tukutane YouTube ama vipi? Eh bana DTONE, thanks for your time mwanangu. Au sio? Tuna sign out.
Street battle, street battle, vocal kwa vocal. Ukisikia majina yetu naijua hiyo sauti.